Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai lmushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jamian. Halqa ya leo tunazungumzia namna ya mwanamke alivyodhalilishwa na kufanywa ni kitu duni kutoka katika vitabu vyetu vya turathi, ambao ni kinyume na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni Qur'an, alotuambia wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa hadha kitabun, hiki kitabu. Hakusema wa hadhihi kutub, la, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. Mwenyezi Mungu anatuambia tufuate hiki kitabu wala sio vitabu vingine. Wattaqu la'allakum turhamun. Rehma utaipata ndani ya kitabu kama hichi. Na siku zote na kariri haya maneno kwamba rehma utaipata ndani ya kitabu kama hichi. Ama vitabu vingine vya mwanadamu basi utapata ni maafa na misiba na dhulma na udhalilifu uliomo ndani, kama tutakavyoona leo. Qur'ani inapinga, lakini unakuta vitabu vyetu vya turathi na wanavyuoni ambao kwamba tunaowategemea, na hatufai kutegemea wanavyuoni, tunafaa tutegemee kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utaona vitabu ambavyo kwamba ni vya wanavyuoni na maneno ya wanavyuoni unakuta yako kinyume na mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya kitabu chake, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi ala saa ma yahkumun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa picha ya wale ambao kwamba waliokuweko kabla ya kuteremshwa Qur'ani na kutumilizwa mtume wetu Muhammad. Mwenyezi Mungu anatupa picha namna walivyokuwa wakiwatukulia watoto wa kike ama mwanamke, ambaye mwanamke huyu ni mamako, mwanamke huyu ni ndugu yako, ni dadako, mwanamke huyu ni binti yako, mwanamke huyu ni mke wako, mwanamke huyu ni shangazi yako. Vipi wale walopita walikuwa wakimtukulia vipi huyu mwanamke? Mwenyezi Mungu anatupatia picha, anatuambia wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Anapobashiriwa kwamba mtoto utakayemzaa ama mtoto ulomzaa ni wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, uso anaukunja na kuwa na huzuni ambao kwamba ameifua, huwa kadhim, yani yuko na huzuni lakini ile huzuni ameificha, yani anaungulika ndani kwa ndani, kwa nini mimi nimepata nabashiriwa mtoto wa kike? Hii ndio ilikuwa hali yao wakati huo. Min sui ma bushira, yani mwanamke ama mtoto wa kike ilikuwa ni su, yani ni kitu kiovu, ni kitu kibaya kwa wao, ambao tofauti na karne yetu ya sasa. Karne yetu ya sasa mwanamke, yani kila familia inaomba ipate mtoto wa kike, lakini Mwenyezi Mungu anatupigia picha ya wale waliopita kwamba hiyo ndio ilikuwa hali yao, ilikuwa ni kitu suu mwanamke. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bi, wanajiepusha na watu kwa lile ile suu, kitu kibaya kwao ni kitu kibaya walichobashiriwa. Yani anapoambiwa kwamba umezaa mtoto wa kike anaona haya mpaka kukaa na wenzake wanaume, kwa sababu watamuuliza umezaa mtoto gani, ni lazima aseme mtoto wa kike. Yani jambo ambalo kwamba ni baya kwa wao. Yatawara min sui ma bushira bihi ayumsikuhu ala huni am yadusuhu fi turabi. Mwenyezi Mungu anatuambia huwa wanajiuliza baada ya kuwashazaa mtoto wa kike, je, akae naye yani kwa kuungulika Am yadussuhu fi turabi, ama akamfiche ndani ya mchanga. Hii ndiyo taswir, hii ndiyo picture ya wale ambao kwamba walikuweko kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabla ya kuteremshwa kitabu ambacho kwamba ni Qur'anul Karim. Lakini hali kama hiyo sio kwamba ilikomea hapo, la, hali kama hiyo iliendelea, na ndio tukaja tukaikuta mpaka kwenye vitabu vyetu vya turathi na wanavyuoni wakubwa ambao kwamba tunawategemea na hatuna haki ya kuwategemea wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia Qur'an, tufuate Qur'an. Linalosema Qur'ani ndio tulifuate, sio anaosema mwanachuoni, abadan abadan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha, baada ya kutuonesha picha kama hini, na sisi leo tunataka kuona vitabu vyetu vya turathi vipi vimemdhalilisha mwanamke, yani hali gani imefikia mpaka ikamdhalilisha huyu mwanamke na ikamfanya kwamba ni mtu duni, ambao kwamba ni kinyume na Qur'an. Qur'ani inamtukuza mwanamke, Qur'ani inamsifu mwanamke, Qur'ani inampa daraja mwanamke. Lakini tuangalie katika vitabu, na hili ni jambo la kusikitisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi vitu utakavyovisikia hapa mpaka leo vinasomeshwa katika madaris na katika jamiat. Hiyo ndiyo huzuni kubwa tulionayo. Haya yangekuwa ni tarehe kama tunavyosoma ile aya tulivyosoma hiyo aya ya kwanza, iwe ni tarehe, lakini isiwe ni vitu ambavyo kwamba tunawafundisha watoto wetu mpaka asri yetu ya leo. Hiyo ndio huzuni kubwa iliyoko, na hii yote inaletwa na takdis, kuwatukuza maneno ya wanavyuoni kwamba wao la hawakosi, wao ndo wana elimu zaidi kushinda sisi, wao ndo wana akili, sisi hatuna akili, wao ndo wanafahamu, sisi hatufahamu. Takdisi, wao hawatolewi makosa, astaghfirullah, yani wamekuwa ni kama Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo hatolewi makosa katika maneno yake, lakini bashar, maadamu wewe ni mwanadamu unakosolewa katika fikra zako. Kama leo sio kwamba hatuwaheshimu wanavyoni, la, na waheshimu wanavyoni wote, lakini sisi tunazijadili zile fikra zao, hatuingilii shakhsia yao kwamba anaibu fulani anaibu fulani, la, la. Sisi tunazungumzia fikra zao na kuzijadili na kuzikosoa. Najua nyinyi kwenu nyinyi hamuna haki ya kukosoa neno la mwanachuoni, yani mmefanya ni watu wakubwa, yani hawa watu walikuwa pamoja na Mtume, hawa watu wana elimu zaidi. La, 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 abadan. Kila kitu katika dini ni lazima kijadiliwe, na haswa katika masala ya wanavyuoni na katika maneno yao na katika maneno ya maswahaba ni lazima yajadiliwe, na ikiwa yana makosa yasahihishwe na Qur'an, wala sio maneno mengine. Kwa hivyo leo tutaanza, nimeandalia fiqhi na kuna tafsiri al-Qur'an na kuna ahadithi. Tutaanza na fiqhi, tuangalie wanavyuoni wa fiqhi wanasemaje kuhusu huyu mwanamke na ni kiwango gani wamemdhalilisha huyu mwanamke na kufanya ni kiumbe duni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye fiqhi tunaambiwa, na ukifungua vitabu vingi al-fiqhi ala al-madhahib al-arba, babu takfini, ukifungua peji ya 425 utayakuta masala kama haya na vitabu vinginevyo vya fiqhi. Ufahamu ama fiqhi ilionasibishwa kwa wanavyuoni watatu, Alimamu Shafi'i, Malik na Abu Hanifa. Wao wanasema kuhusu mwanamke, wao wanasema biannahu laysa ala zawji nafaqata at-tabib li zawjatihi wala thamanu dawa. Wanasema hawa wanavyuoni watatu na madhehebu yao wanasema kwamba biannahu laysa ala zawji nafaqata at-tabib li zawjatihi, wewe si lazima, wewe si kazi yako, wewe huna wajibu, yani sio wajibu kwako wewe nafaqatu tabibi, yani wewe mume si lazima kumlipia gharama za tabibu mke wako wakati anapokuwa mgonjwa. Yani mke wako alokuzalia watoto, anayekupikia, anayekuangalia, anayekuhudumia katika nyumba yako, waambiwa kwamba si lazima wewe mume kugharamika kwa gharama za tabibu, za daktari wakati anapokuwa mgonjwa. Wala thamanu dawaa. Kisha isikomee hapo, asema wala thamanu dawaa, hata thamani ya dawa, ikiwa ameandikiwa prescription pale akanunua dawa fulani, wewe si kazi yako hiyo, si lazima. Wala it'amuha alfakiha, na wala si lazima wewe kumlisha fruti, yani kwenda kununua fruti kumlisha mke wako, la la la, hiyo sio jukumu lako. Wala shai wala alqahwa, wala shai wala qahwa, hiyo sio ulazima kwako wewe mwanamume kwa mwanamke. Yani ulazima wako, yani wewe kazi yako sasa nini? Kazi yako wewe kumuingilia kitandani basi, hakuna lingine, lakini hayo hayakuhusu. Hii ndiyo hali ambayo kwamba mwanamke alivyofikia katika vitabu vyetu vya turathi vya fiqhi, ambao ni kinyume cha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tutakavyoona. Fiqhi ambayo kwamba ilionasibishwa na chuo cha Abu Hanifa yasema biadmi masrufati tazyini almar'a wala alayhi an yanfiqa alayhi litakula alfakiha. Asema kwenye fiqhi ya Abu Hanifa wanasema kwamba yani hakuna ulazima wa wewe kuswarifu pesa ili mwanamke aende akajipambe, yani wewe si kazi yako hiyo, si lazima. Yani mwanamke, yani wewe uwe na expensive za mwanamke kwenda kujipamba, si lazima kwako wewe. Wala alayhi an yanfiqa alayhi litakula alfakiha, wala sio lazima wa mume yani kugharamika kumnulia mke wake fruti, wala thamanu shai wala alqahwa wala dukhan. Wakadha la yalzamuhu dawaa, wala ikulazimu dawa. Wewe mume si lazima umnulie dawa mke wako, la akiwa mgonjwa, la awe mgonjwa shauri yake, lakini huna ulazima wewe. Yani wewe yule mke ni awe mzima, akiwa mzima basi wewe kazi yako ni akupikie na kumwingilia kitandani, la. Lakini akiwa mgonjwa, la, si kazi yako hiyo. Wakadha la yalzamuhu nafaqatu dawaa in maridat, anapokuwa mgonjwa, tilka zawjatu, huyo mwanamke. Wala ajru tabibi, wala ujira wa tabibu, yani anapokuwa mgonjwa si la hekulazimu wewe umlipie gharama za hospitali za tabibu. Kisha isitoshe hapo, fiqhi ambayo kwamba imenasibishwa chuo cha Imam Malik na chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal wanasema wala yujbaru zawj ala shirai kafan walau kanat faqiran. Subhanallah, wanasema kwamba chuo cha Imam Malik na chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal wanasema wala yujbaru zawji, wala halazimishwi mume ala shirai kafani, kununua kafani, yani baada mke wako amekufa, si lazima, ni khiari yako, lakini sio lazima ulazimishwe kwamba ununue kafani ya kumzika mke wako. Yani hana faida yoyote kuisha, maadamu ashakufa watana nayo, hana faida. Walau kanat faqiran, hata kama ni fakir, la, haikulazimu wewe, si lazima wewe, haufai kulazimishwa kumnulia kafani wakati anapokufa. Hii ndiyo hali katika vitabu vya fiqhi ilomweka huyu mwanamke ambaye ni mama yako na ni mama yangu, ni dada yako, ni dada yangu, ni mke wako, ni mke wangu. Hii ndiyo hali ambayo kwamba walowaweka katika vitabu vyetu vya turathi ambao ni vitabu vya fiqhi. Kwa hivyo huyu mwanamke kazi yake, hizi gharama zote ni nani? Gharama zote hizi ni wazazi wake. Gharama zote hizi ni wazazi wake, kwa sababu wewe kazi yako tu ni kitandani na akuangalie wewe, kukupikia na kufanya lolote. Hii ndiyo hali katika vitabu vya fiqhi, na haya ni mukhtasar tu, nimewafupisha kwa sababu najua nyinyi si wasomaji, hamutaki kusoma, Na mnaposikia jambo mbio mwakimbilia, oh, huyu yakashifu hawa, yafanya hivi, yafanya hivi, wapinga, huyu ataka kutia fitna, basi. Lakini hamusome, hiyo ndio shida. Kwa hivyo hii ni mukhtasar kwa yule mwenye kutaka kusoma, vitabu viko wazi siku hizi, hakuna kitu kilichofichika. La aba, sio kama zamani ilikuwa ukitaka kitabu cha dini ni mpaka uende kwa mwanachuoni, yeye ndio yuko na maktaba ya vitabu. La la la, sasa hivi vitabu viko wazi kwenye interneti, ukiwa download vitabu unavyotaka, chochote unachotaka kitabu utakipata free ndani ya kwenye nini hiyo internet. Kwa hivyo hii ndiyo hali ambayo kwamba mwanamke alivyowekwa katika vitabu vya fiqh. Tuingie katika vitabu vya tafsiri al-Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisa aya ya 5 anasema nini? Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anasema wala tu'tu sufaha, wala musiwape as-sufaha. As-sufaha ni kina nani? As-sufaha ni wale watu ambao kwamba hawajafahamu, yani akili zao bado ni changa, hawajui jambo lolote katika sheria, katika hukumu. Hao ndio mtu anaitwa sufaha. Kwa hivyo sufaha anaweza kuwa mwanamume na anaweza kuwa mwanamke. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa Subhanahu wa Ta'ala azungumza kuhusu mirathi, kwamba yule mwenye kurithi ni lazima awe na akili, ajua fahamu, ajua namna gani atatumia pesa zake, namna gani atasarifu pesa zake, ndio apewe ile haki yake. Lakini sio mtoto mdogo ambaye wa miaka 5, 10, 15 aambiwe haya, huu ndio urathi wako, basi chukua. Atazichezea zile pesa, atazifanyia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Kwa hivyo msiwape hizo pesa zao, kwa sababu wao bado ni sufaha, hawajui lolote. Lakini angalia katika tafsiri ya Tabari, angalia namna walivyotafsiri kilma cha sufaha. Wao wanasema kwamba as-sufaha, kama Said ibn Jubair ni moja katika wanavyoni wakubwa, asema aliyatama wanisa, yani sufaha ni aliyatama wanisa. Mwenyezi Mungu amesema sufaha, hajasema aliyatama, hajasema an-nisa. La, Mwenyezi Mungu amesema as-sufahaa, yani Mwenyezi Mungu anataja hali, hajataja jinsi mume wala mke, anataja hali. Hali hii inaweza kuwa kwa mume, inaweza kuwa kwa mke, lakini kwa sababu wao walikuwa wanamuona huu mwanamke ni mtu duni, basi imeikawa hii ikapelekwa kwa wanawake ili wanawake wasirithi. Kwa hivyo lazima wakitaka kurithi kuwe na mtu mwanamume wa kukontroli yale mali. Hii ndiyo hali iliyokuwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hazungumzii hilo kabisa, bali Mwenyezi Mungu anazungumza wala tutu sufaha, na sufahaa ni sio kwamba ni mwanamke. Sufaha hii ni hali ambayo kwamba ya mtu huweza kumpata mume na mke, ikawa ni mtu yule ambaye kwamba hajafahamu mambo ama hajui lolote, huyo ndio sufaha, ndio tunavyojua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati ila akhir al aya. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu atuambia dhalika mata'ul hayati dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya kama hii, na nishazungumza mada kama hii, ni kwamba an-nisaa hapa sio mwanamke. An-nisaa ni kullu mustajiddati, kila kitu latest ambacho kwamba kilokuja baada ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatueleza waqii, reality ile iliyoko. Zuyina linasi hubbu shahawati, wamepambiwa watu. Zuyina linasi, hapa watu wao wakaifanya mwanamume. Angalia, Mwenyezi Mungu amesema linasi, zuyina linasi, watu, mume, mke, mtu mzima, mtoto mdogo, nasi wote ni nasi. Lakini wao annasi wametafsiri kwamba ni mwanamume, zuyina linasi. Mwenyezi Mungu hakusema zuyina lirijali, amesema zuyina linasi, lakini la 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 la. Zuyina linasi hapa ni wanaume. Yani kwa vile wanavyotaka wao, wanafahamu Qur'ani wanavyotaka wao na kutafsiri wanavyotaka wao, na kisha utatukuta sisi ambao kwamba tulio karne ya 21 tuko nyuma yao kama mkia, hatutaki kuzifungua akili zetu.
Maadamu ni wao wamesema, la, sisi tunawasikiza wao, wao ndo wana elimu, wao ndo wana akili, wao ndo wanafahamu, sisi hatufahamu lolote. Hii ndio hali tulionayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa asema zuyina linasi hubbu shahawati minan nisai. Minan nisai, yani Mwenyezi Mungu amewapambia mume, mke, mtoto mdogo, mtu mzima, wote zuyina linasi hubbu shahawati, mapenzi ya shahwa kutokana na vitu ambavyo kwamba ni latest. Sote twapenda kitu latest, mtu mzima anapenda kitu latest, kitu ambacho kwamba kilokuja. Sote twapenda mobile, sote twapenda TV. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwamba ni reality hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotueleza, hubu shawati minan nisai. Nisai ni mustajidati. Kisha Mwenyezi Mungu mwisho wa aya kama hii anasema dhalika mataul hayatud dunya. Hiyo ni mataa, hizo ni vitu vya duniani, hivyo ni vitu. Hapa ametafsiri an-nisaa ni mwanamke, wamemfanya mwanamke ni kitu na mwanamke sio kitu, mwanamke ni kiumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mataa ni vitu, huwezi kusema mwanamke ni mataa, la, mwanamke ni kiumbe kama vile alivyo mwanamume. Kwa hivyo haya ni katika mambo. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya dia. Mwanzo nini dia? Dia ni unapoua mtu kwa bahati mbaya, bahati mbaya ukamgonga mtu, sio maksudi, kwa bahati mbaya, kuna kiwango fulani huwa unafaa utoe, na hicho kiwango fulani kimewekwa ni ngamia 100. Lakini tusikize aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini? Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Sura Nisa aya 92, wama kana limu'min. Sikiza vizuri hapa Mwenyezi Mungu anasema nini? Wama kana limu'mini an yaqtula mu'minan illa khata'an, haikuwa kwa mu'min kumuua mu'min mwenzake, yani si hufai kumuua mu'min mwenzako illa khata, illa kwa makosa, yani kwa bahati mbaya. Waman qatala mu'minan khata'a, na yule mwenye kuua kwa makosa, fatahriru raqabatin. Hapa fatahriru raqabatin kwenye tafsiri zote mimi nakupa challenge, nenda kaangalie tafsiri zote utaona fatahriru raqabatin kuacha mtumwa huri. Mwenyezi Mungu hapa hakusema fatahriru abid ama fatahriru abdu mamluk, la, fatahriru raqaba. Lakini abauna kulingana na ufahamu wao na zama walizokuwa wanazokaa wao wakafahamu raqaba hapa anazungumziwa mtumwa. Mwenyezi Mungu hazungumzii. Mwenyezi Mungu akitaka kutaja mtumwa abid, alitaja abid. Kwa hivyo hapa raqaba sio mtumwa, lakini angalia tafsiri za Kiswahili, sikiza tafsiri za mashekhe, utakuta wanakuambia fatahriru raqaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatambui utumwa abadan. Hilo takaulijue, Mwenyezi Mungu hatambui utumwa. Kwa hivyo usitie kitu chochote kwamba hii Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu utumwa. Fatahriru raqabati sio kuacha mtumwa huri, bali ni kuachwa mfungwa huri, yule prisoner alofungwa ikiwa ni kwa sababu ya deni, pengine alipeleka cheki mahali, baada ya kupeleka cheki kama ile ikabounce na anadaiwa pesa na hana pesa, akafungwa jela. Kwa hivyo fatahriru raqabati, uache huru yule mfungwa, wala sio abdun abidi, la, sio mtumwa, la. Hapa anazungumzia fatahriru raqaba, uache mfungwa alofungwa jela. Kwa hivyo fatahriru raqabat wadiyatu musallamatu ila ahliha, na dia ipelekwe kwa watu wake wa yule ambaye kwamba ulomuua kwa njia ya makosa ama bila kwa kusudia. Dia nini? Dia ni kiwango fulani ama faini ama pesa unakwenda kupeleka kwa yule ambapo sasa ni pesa, lakini wakati wa zamani hapa tuambia miatu ibli kwamba diatul. Sasa hapa tuangalie vipi amedhalilishwa mwanamke. Fiqhi inatuambia kwamba diyatul mar'a fil islami hiya nisfu diyatur rajuli. Aya tumeisikia vizuri. Aya haijasema kwamba huyu mume apate nusu, mke apate nusu, mume apate kamili. Haijasema kitu kama hicho. Mwenyezi Mungu amesema wama kana limu'minin. Mu'min hapa ni mume na mke. Mwenyezi Mungu amesema mu'min hapa imeingia mu'min ni mume na mke. Ukiua kibahati mbaya, mu'min awe ni mume, Mumin awe ni mke, yote fadiyatu musallama. Lakini wao wenye vitabu vya fiqhi ambao ni vitabu vyetu vya turathi, wao wanasema kwamba diyatul mar'a fil islami, tena wanatia katika fil islami, yani katika dini. Badili kusema hii ni rai yangu, haya ni maneno yangu, lakini wanaitia, yani ukisema fil islami unamaanisha kwamba ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hakusema hivyo. Lakini wanasema diyatul mar'atu fil islami ya nisfu diyati rajuli, yani unapomgonga mwanamke, tuseme una gari ukamgonga kibahati mbaya mwanamume, ukimgonga mwanamume kama yule, basi wanakwambia utoe ngamia 100 kimakosa kiomeo. Na lau utamgonga mwanamke, basi wewe utatoa ngamia 50 wala sio 100 kama mwanamume. Angalia hali ilipofikia. Mwenyezi Mungu hajatuambia mume apate kamili, mke apate nusu, la, kama kwenye urathi. Kwenye urathi Mwenyezi Mungu amesema wazi, lidhakari mithlu hadhil unthayaini, amesema wazi. Lakini hapa Mwenyezi Mungu hajasema. Kwa nini sisi tutoe hukumu kama hiyo? Na ile ilokufa pale ni nafsi na hii ni nafsi, hakuna tofauti ya nafsi ya mume na nafsi ya mke. Lakini tuambiwa kwamba diyatul mar'a, kwamba dia ya mwanamke ni nusu ya dia ya mume. Yani mume kama atapata 100,000, basi mke apewe 50,000. Hii ndiyo hali iliyoko. Na hapa twakuta qala al-Imamu Shafi'i, asema Imamu Shafi'i, lam a'lam mukhalifan min ahli al-ilmi qadiman wala hadithan fi anna diyata al-mar'ata nisfu diyati ar-rajuli. Yani asema Imamu Shafi'i waunga hili na asema kwamba hajasikia ikhtilafu yoyote kwa wanavyoni walopita, walotangulia na haditha na wasasa, yani wakati huo wake, kwamba diyatu yani hakuna ikhtilafu, yani hivyo ndivyo ilivyo. Hakuna mwanachuoni yoyote aliyosema kwamba mwanamume apate sawa na mwanamke. Lakini mimi nasema kwamba iko ikhtilafu. Wako wanavyuoni walosema kwamba mume apate sawa na mke apate sawa katika dia. Naye ni mmoja ambaye kwamba mwanachuoni aliokuwa karne ya pili hijiria akiitwa Abubakar al-Asam. Huyo Abubakar al-Asam asema kwa nini hii ni nafsi na hii ni nafsi, kwa nini wasipate sawa? Na aya iko wazi, sio kwamba aya imesema mume apate kamili mke apate nusu, la abadan. Na mwingine ni Ibnu Ulaya. Ibnu Ulaya ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa, naye asema lazima wapatiwe sawa. Huyu mume akigongwa, mume aliokufa ni mume apewe ikiwa ni ngamia 100 wakati huo, na huyu mke naye ikiwa ameuliwa naye ni ngamia 100, familia yake wapatiwe. Kwa hivyo tumeona namna mwanamke alivyokuwa amedhalilishwa katika vitabu vyetu vya turathi. Tuingie katika hadithi. Tukiingia katika hadithi, na hadithi kama hizi sio kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya amesema, bali amenasibishwa maneno kama haya, na mengine ni kwamba ni ufahamu wa makosa ndio imefanya mpaka wafikie hali kama hiyo, ama vile tunavyokuwa sahihi. Hadithi ambazo kwamba nilizozichagua utaipata kwenye Sahih Bukhari, Musnad Ahmad na An-Nisai. Hadithi inasema lan yufliha qauman wallau amrahum imraat. Yani hadithi kama hii ni Mtume anasema lan yufliha qauman, hawatofaulu watu wenye kuwatawalisha mambo yao wanawake. Yani hadithi kama hii inakataza mwanamke asiwe kiongozi, yani mwanamke hafai kuwa kiongozi. Ambapo hadithi kama hii Mtume sallallahu alayhi wasallam iko na sababu yake, sio kwamba ni kiongozi ama la. Hadithi hii iko na sababu yake, ni kwamba yule mfalme wa Fursi alipokufa akamweka mtoto binti yake wa kike, habari zikamfikia Mtume. Mtume ndo akasema lan yufliha qauman wallau amrahum imraatun, kwa sababu mwanamke kama yule alikuwa hana experience ya uongozi, ndio Mtume akasema hivyo. Lakini sio kwamba ni amu ya kila mwanamke hafai kuongoza. Mwanamke anafaa kuongoza, mwanamke anafaa kuwa rais, mwanamke anafaa kuwa rais, anafaa kuwa waziri, mwanamke anafaa kuwa kadhi pia mwanamke anafaa kuwa kadhi, mwanamke anafaa kufanya kazi. Hakujakatazwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatukataza, wanavyuoni ndo wanakataza. Hapa utofautishe, kuna sheria ya Mwenyezi Mungu na kuna sheria ya wanavyuoni. Hilo nataka ulijue. Wanavyuoni wao wana sheria vyao na vitabu vyao, na Mwenyezi Mungu naye ana sheria yake na kitabu chake ambayo ni Qur'an. Kwa hivyo wewe ni uangalie, utafuata sheria za mwanadamu ama utafuata sheria ya Mwenyezi Mungu ambayo ni kwenye Qur'ani. Lakini ujue kesho yaumul qiyama utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utahesabiwa na kuhukumiwa kulingana na hiki kitabu, wala sio vitabu vyao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametuonesha yule mwanamke katika kisa cha Nabii Allah Suleimani, yule mwanamke ambaye kwamba alikuwa akiongoza watu kwa hikma na kwa busara. Mwenyezi Mungu akatusifia ndani ya Qur'ani mwanamke kama huyo alikuwa ni kiongozi, ni raisi, ni queen. Mwanamke kama huyo akiongoza umma, na alikuwa ni mwanamke, na ndio yeye ikawa ni sababu huyu mwanamke ule umma wote kusilimu na kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu leo watuambia kwamba mwanamke hafai kuwa kiongozi. Hadithi nyingine utaipata kwenye Sahih Bukhari na Muslim, yaqta'u salata almar'a walhimar walkalbu alaswad. Hadithi kama hii ni Nana Aisha aliipinga. Hatuna wakati ya kueleza zaidi kuhusu kuipinga Nana Aisha, lakini hadithi kama hii Nana Aisha alipoisikia aliipinga. Hadithi yenyewe inasema kwamba Mtume amesema, na Mtume hakusema maneno kama haya. Yaqta'u salatu, yani hukatwa swala, yani swala huharibika. Unapokuwa unaswali swala inaharibika. Almar'a, mwanamke anapopita mbele yako. Walhimari, na punda. Walkalbu alaswad, na mbwa mweusi. Yani Mwenyezi yani hii hadithi huyu bwana alotuwekea hii hadithi amemweka, yani amemtanganya mwanamke pamoja na mbwa na punda, yani namna anavyodhalilishwa mwanamke. Hadithi kwenye al-Bukhari wa Muslim, aktharu ahlu nari an-nisa, yani Mtume amesema, na Mtume wallahi hakusema aktharu ahlu nari an-nisa, kwamba wengi watakaoingia motoni, watakaokuwa motoni ni wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake hakusema maneno kama haya, na yanapinga maneno kama haya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kusema maneno kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanzo jambo la kwanza, hata tusiende mbali, aktharu, vipi Mtume anajua na hisabu hata hatujahesabiwa? Vipi Mtume anatuambia aktharu ahlun nari an-nisaa ni wake na hata watu hawajahesabiwa? Ikiwa pepo na moto bado, wa idhal jannatu uzlifat, wa idhal jannatu, wa idha wa indama, bado, wa idhal jahimu su'irat, moto utakapowashwa bado haujawashwa. Vipi leo useme motoni ni wengi? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukia hisabu. Kesho baada ya hisabu ndio kila mtu atajua huyu ni wa motoni, huyu ni wa peponi. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishati, fa amma man thaqulat mawazinuhu, awe ni mume awe ni mke, fahuwa fi 'ishati radhiya. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa nyepesi, awe ni mume awe ni mke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, soma kuanzia Fatiha mpaka Suratun Nasi, hutokuta mahali popote Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba mwanamke ndio atakayekuwa wingi motoni, bali nitawaambia nani watakaokuwa wingi motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya kitabu chake, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi. Hakusema an-nisaa wala rijal, wal insi. Mwenyezi Mungu anasema hakika tumewaandaa moto wengi, minal jinni wal insi, majini na watu, wanadamu, mume na mke, mwanadamu. Watu gani hao? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wako na akili lakini hawafahamu. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wako na macho lakini hawaioni haki. Hawaoni kwamba hichi kitabu ndio haki, vitabu vingine vyote sio haki. La, hawaoni. Walahum adhanun la yasmauna biha, na masikio wako nayo lakini hawaisikii haki.
La, wao wanasikia batil na wanasikia yale mambo ambayo kwamba ni ya shaitania tu ndio wanaisikia, lakini haki ya Mwenyezi Mungu hawaisikii na wako na masikio. Baada ya Mwenyezi Mungu kusema hao ndio watakaokuwa wengi motoni, kisha Mwenyezi Mungu asema ulaika kal an'ami bal hum adallu, hao ni kama wanyama hapa duniani, ni kama wanyama, na kesho yaum al-akhira wao ni watu watakuwa ndio watu wa motoni. Huyo ndio alomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio kusema kwamba mwanamke ndio watakaokuwa wengi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi inayofuatia atuambia kwamba an-nisa'u naqisatu aqli wa dini, kwamba mwanamke ana upungufu wa akili na dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu Waislamu, siku zote unapofuata riwaya bila kusahihisha na kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi huenda ukakufuru maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na moja kwa moja automatic utakufuru, kwa sababu riwaya zinakwambia mengine na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwambia mengine. Hadithi inakwambia nisau naqisatu aqli wa dini, wanawake wana upungufu wa akili na dini. Mwenyezi Mungu anatuambia, sikiza, Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba al-insan, mume na mke, fi ahsani taqwim, umbo bora tumemuumba wewe mwanamke. Leo riwaya inatuambia kwamba la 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 la, mke ana akili yake ina upungufu, umeipunguza akili yake. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo alotuumba na yeye ndo anayetujua zaidi. Kwa riwaya tuambia kwamba nisau naqisatu aqli wa dini. Wallahi, kesho siku ya kiyama kuna hasabu mzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine ya Ibn Abbas, an Ibn Abbas anna an-nabiyya amara bita'liqi sauti fil baiti, kwamba mtume ameamrisha wanaume waangike fimbo nyumbani kwao. Kwa nini waangike fimbo nyumbani kwao? Kwa sababu ya adabu. Adabu ya nani? Ya mwanamke. Yani anapokosa wewe mtie bakora. Yani mtume anaamrisha kwamba tuangike bakora ndani ya nyumba zetu kwa sababu ya kuwatia adabu wake zetu. Ati ni hadithi hii, ni maneno haya ati anayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya kitabu chake, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba katika wa min ayatihi, na katika dalili zake, an khalaqa lakum, amewaumbieni, min anfusikum, yani mfano wenu nyinyi wanaume mmeumbiwa, azwajan, yani partner, lita ambaye ni mwanamke huyo, ambaye ni mwanamke, litaskunu ilaiha, ili mupate sakina. Yani mwanamke, Qur'ani inatuambia kwamba ni sakina, sio kupigwa mboko wala kupigwa makofi, la, ni sakina, utulivu. Litaskunu wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu anakajalia bainakum, kati yenu, mawaddatan wa rahma, mapenzi na rahma. Kuweka bakora ndani ya nyumba, hayo ni mawadda na rahma. Yani hiyo sasa wamtishia, hakuna rahma, hakuna mawadda hapo, ikiwa wewe wamwekea bakora. Ikiwa wewe humnulii dawa mke wako amekuwa mgonjwa, riwaya yani fiqhi ya kuambia kwamba si lazima umnulie dawa mkeo anapokuwa mgonjwa, hiyo ni rahma, hayo ni mapenzi. Ikiwa anapokufa waambiwa si lazima kumnulia kafan, subhanallah, hiyo ni mawadda na hiyo ni rahma. Ndio nikawaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Rahma utazipata katika hiki kitabu, wala huwezi kupata kwa vitabu vingine vyovyote vya mwanadamu. Kwa hivyo hadithi inasema kwamba Mtume anaamrisha kwamba tuangike bakora ndani ya nyumba zetu ili kuwatia adabu wake zetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza jambo kama hilo, hajasema wala hajaruhusu Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake kwamba mume ampige mke wake abadan.
Hakuna aya hata moja, bali ni mafhumu lkhati, ni ufahamu wa makosa. Baada ya kuwa hatutaki kurudi ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kufanya tadabburi, kutumia akili zetu na ufahamu wetu, na tukawaachia na kutukua ufahamu wa babu zetu, tukauleta mpaka karne ya 21, ndio hali ikawa kama hini. Babu zetu hawakufahamu maana wadhribuhunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya Suratu Nisa aya 34 anatuambia wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madhaji'i wadhribuhunna. Babu zetu walidhani wadhribuhunna ni kupiga, ambapo wadhribuhunna dalala ya dharaba ndani ya Qur'ani utakuta kwamba sio kupiga, bali ni antaj'ala shay'an aks ala ma kana alayhi. Yani dalala ya dharaba ni kufanya kile kitu shay'un au fi'lun kinyume cha vile kilivyokuwa. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu, na hii ndio itakuwa ndio mwisho wa halka yetu, tueleze. Mwenyezi Mungu asema wallati takhafuna nushuzahunna. Yani nini maana nushuzahunna? Yani min nashaza, inatokana na nashaza. Yani nashaza, yani mwanamke. Hapa anaelezea kwamba mwanamke yule ambaye kwamba ni mke wako yuko na mali, yani yeye ana mali, wewe huna chochote. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anaelezea kwamba na yule ambaye kwamba anaogopea nushuzahunna, yani nushuzahunna ni kuwa mkaidi, yani lake ndio lifuatwe, yani wewe asikufuate, yani jambo ambalo kwamba wewe pengine lina makosa la kidini, wewe wamkataza, yeye hataki, na kukukemea na kukwambia kwamba mimi ndio mbora, wewe sio mbora, kwa sababu mimi ndio nakuangalia wewe. Hiyo ndio nushuz. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatufundisha nini hapa? Mwenyezi Mungu anatufundisha hivi, atuambia fa'idhuhunna, waidheni, yani wanapokuwa hivyo waidheni, yani wape mawaidha. Wahjuruhunna fil madhaji, ikiwa itakuwa haiwezekani hapo, yani itakuwa bado hajakoma hapo, wahjuruhunna fil madhaji, wagureni katika vitanda, yani usilale naye, kalale rumu nyingine. Wadhribuhunna, wadhribuhunna sio kuwapiga, la, wadhribuhunna ndio tukasema dalala ya dharaba ni antaj'ala shay'an au fi'lan aksu ma kana alayhi. Yani mke wako ni zaujuk, yani ni sahibu yako, mwasahibiana ndani ya nyumba na mwaishi pamoja, mwakaa pamoja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wadhribuhunna, yani ni ufanye aksi ya vile kitu kilivyo. Yani vipi itakuwa aksi yake, itakuwa vipi? Yani maadamu waishi naye kwenye nyumba, wewe toka ukaishi nyumba nyingine, kwengine, uende kwengine. Hiyo ndio wadhribuhunna. Yani ikiwa amezidi, amekaidi, aendelea na ile nushuz, jambo la kwanza ni mawaidha, jambo la pili umgure kwenye kitanda, lakini uwe ndani ya ile ile nyumba. Jambo la tatu wadhribuhunna, yani utoke ndani ile nyumba uende, sio kumfarikiana, sio kumpa talaka, la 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 la. Wadhribuhunna, utoke uende kwenye nyumba nyingine. Kwa hivyo wao wakafahamu wadhribuhunna na vile kwamba wanawadharau wanawake, wakaona kitu cha kawaida kumpiga mwanamke, wakafahamu wadhribuhunna ni kupiga, lakini wadhribuhunna sio kumpiga mwanamke. Kwa hivyo ndugu Muislamu, haya yote uliyoyaona yamo kwenye vitabu vyetu vya turathi, na Qur'ani inakataa hayo yote. Yatosheleza aya moja kujibu haya yote uliyoyasikia. Qur'ani inatuambia walaqad karramna bani adam. Tosha, inakutosheleza ya. Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake anasema walaqad karramna bani adam, hakika tumemtukuza huyu mwanadamu, na bani Adam ni mume na mke. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba yeye amemtukuza mwanadamu ambaye ni mume, amemtukuza mume na amemtukuza mwanamke. Kwa hivyo vipi leo udhalilishe hichi kiumbe ambacho kwamba ni kiumbe ndio chenye kiungo kikubwa katika familia, katika kujenga familia, katika malezi ya familia, hata katika mujtama, yeye ni kiungo kikubwa. Vipi leo uwe mwenye kukidhalilisha? Kwa hivyo ndugu Waislamu, Qur'ani inapinga hayo yote uloyasikia, Na hiyo ndio Qur'ani. Rahma utaipata ndani ya Qur'an, wala sio kwenye vitabu vingine. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.